بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia الشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى، tulifikia النقطة الثالثة، ذكر بعض المسميات الشرعية للسلف الصالح، Kutaja baadhi ya majina ya kisheria ya salafu salih. Na hii nukta imekuja baada ya nukta ya pili ambayo iligusia manhum as-salaf istilahan. Tukaelewa kuwa ikitajwa salaf wamejulikana ni akina nani istilahan, na kabla ya hapo katika lugha. Na hapa atataja majina mbalimbali ya kisheria, lakini majina yote wanaokusudiwa ni hao as-salaf as-salih. Qala hafidhahu Allah: الناظر في كلام عدد من أهل العلم يجد أنهم استخدموا أسماء أخرى ودلالتها هي دلالة هذا الاسم الشريف. Mwenye kutizama maneno ya idadi kubwa ya wanaovyuoni atapata kuwa wametumia majina mengine yasiyokuwa hili jina lililozoeka as-salafia, ingawa yote yatuongoza na kutuelekeza katika hili jina tukufu. Wala yufhamu min hadha wujudu tabayun fima bainaha, wala isije ikafahamika katika hili kuwa kuna tofauti baina ya majina haya, ni kwa kuwa majina ni tofauti kuwa haya mapote ni tofauti. La, bal kulluha muttafiqatun dalalatuha tamaman. Majina yote haya ukiangalia dalala kule yanakotuelekeza utakuta kuwa yote yameafikiana tamaman. وهذه الإطلاقات كلها منبثقة من نصوص دلت عليها. Majina haya yote yanayoitwa pote hili yametokamana katika nusus ambazo ni dalili ya majina hayo. Famin tilka almusammayat, katika majina yake pote hili, ahlu sunnati wal jamaa wa ahlu alhadith wa ahlu alathar wal firqatu an-najiya wat ta'ifatu al-mansura wal ghuraba. Ani miongoni wa majina yao, miongoni ya majina ya hili pote. Fa amma tasmiyatu bi ahli sunnati wal jamaa, ama kuwa waitwa ahli sunnati wal jamaa, فيقول الإمام سفيان الثوري رحمه الله، الإمام سفيان الثوري رحمه الله تعالى أسمى: إذا بلغك عن رجل بالمشرق صاحب سنة، ikikufikia wewe habari Kuwa kuna mtu upande wa mashariki huko ni mtu wa sunna, wa akhar bil maghribi, na mwingine yuko upande wa magharibi huko, lakini umesikia ni mtu wa sunna. Fab'ath ilayhima bisalam, basi watumilie salamu ndugu zako. Wad'u lahuma, na uwaombee ndugu zako Allah awanusuru. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, ni wachache walioje ahla sunnati wal jamaa. Na hili ni jambo muhimu sana tulab kulifahamu, kuwa idadi ya ahli sunna ni chache sana. Kwa mtu asiwe sababu ya kuzidi kupunguza ule undugu ulioko baina ya ahli sunna. Kuna baadhi ya watu wao ni sababu ya fitna zinazotokea baina ya ahli sunna, na hili lipo kwa baadhi ya talaba. Wacha tuwe wazi kidogo zaidi. Kuna watu ni kama wana Kiingereza waita zombi, kama uzombi wa rudud. Yani yeye akiona yeye pia atakaseme tu, lakini huyo huyo humuoni hata usulu thalatha amesherehesha, hata alqawaid arba amesherehesha, hana chochote. Lakini ukaa chumbani, na mimi nafanya raddi, na mimi nafanya anketi chumbani, hakuna hata watu wamsikiza. Kisha wasikie imetupa. Nani anayerudiwa? Ni mlinganizi katika walinganizi wa da'wa salafia wanaojulikana. Nani anayemrudi? Mwanafunzi ambaye pengine alikuwa akisikiliza audio zake afaidika, kenda akifaidisha wenzake. Haya tokea adabu ikakosekana kabisa, ikawa ni sababu ya kuzidisha furqa juu ya furqa. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Kwa utakuta haya mambo yapo na tahasud, mtu akamuona mwenzake tu, ile talib ilmu mwenzake Allah amempa kabul, kwa watu wamsikiliza, wasikiliza maneno yake anavyozungumza. Alhamdulillah, Allah amempa neema ya kuwa ana bayan katika mazungumzo yaeleweka, basi yahsuduhu. Limadha fulan, kwa nini ni fulani si mimi? Ya akhi, ihmadillah. Ikiwa mtu ni qawi katika rad, alhamdulillah, hii ni fardh kifaya. Allah ametujalia miongoni mwetu kuna mfano wa fulani, Allah amjaze khairi. Sisi hatuwezi kulifanya na kulifanya yeye. Allah amuongoze katika jambo lake, alifanye kwa uadilifu, aendelee. Ama kwa nini yule, na mimi ngoja nitaonyesha. Waanza kumchimba kwa chini kwa chini. Wenyewe ahli sunna ni wachache, ukaleta fitna baina ya ahli sunna. Haya ni mambo yatokea. Imenijia tu katika maneno haya ya Imam Sufyan Thauri rahimahullah, ani min babi tanasuh fima bainana, ni juu yetu tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hii da'wa. Hii da'wa ni ghali sana. Tusiwawache ahlul bid'ah wakawa na maneno ya kuzungumza, ikawa nguvu zetu zote tutazipeleka kwetu sisi, baina yetu sisi kwa sisi. Tukawacha ahlul bid'ah wakawa yasulun wa yajulun fil awam. Shuftum, maona tuliwaambia sisi, maona sasa wamekosa watu wa kuzungumza, wangeukiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini subhanallah, ni katika hali ya kuwa Allah asafisha safu ya ahli sunna. Kwa omba Mungu sana, muombe Allah asikujalie katika wale watakaotumbukia katika fitan, ikawa ni sababu ya wao kuondoka katika hii safu. Wallahu almusta'an. وقال شيخ الإسلام أحمد ابن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في الاستقامة: والبدعة مقرونة بالفرقة كما أن السنة مقرونة بالجماعة. بدعة imefungamana na furqa, kwa hawawi kitu kimoja watu wa bid'a, kwa sababu bid'a ni akili za watu walizoziingiza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu ana zake. Kama vile wao wamefungamana na furqa, ahli sunna da'wa yao imefungamana na jamaa, Kuwa pamoja. Fayuqalu ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu albid'ati wal furqa. Waitwa ahlu sunnati wal jamaa liannahum ijtama'u ala alhaq, kama vile upande wa pili waitwa ahlu albid'ati wal furqa. Wewe angalia tu masufi, kam min at-turuq, na kila tariqa hawataki tu kusema yachukia tariqa ya mwingine, bali waekiana kanuni za kuwa ukitoa bai'a kwa tariqa hii huna ruhusa tena kwenda kwa mwingine, wewe ni hapa tu. Kwa kuna tariqa Qadiriya, Alawiya, Naqshbandiya, Sarawardiya, si hizo wako namna hiyo. Hizi zote ni tariqa hizi, usione nimezitunga, zaitwa hivyo. Yani uona vile nimesema Naqshbandia, mbandia kweli, lakini ndio ilivyo, yaitwa hivyo Naqshbandia, Sahrawardiya, Alqadiriya, kuna Alalawiya, ziko nyingi sana hizi turuq, taraiqa qidada nyingi sana. Ahlul bid'ati wal furqa. وقال رحمه الله تعالى في موضع آخر كما في المجموع معرفا أهل السنة قال، akiwa yuwaeleza nani ahli sunna, sema humul mutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam وما اتفق عليه السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. أهل السنة ni wale walioshikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale waliowafikiana nayo ijmaa ya wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar na wale waliofuata kwa wema. Hapa awaeleza ahli sunna, bado tueleza ile jina la ahli sunnati wal jamaa. وقال أيضا ومذهب أهل السنة والجماعة قديم معروف قبل أن يخلق الله أبا حنيفة ومالكا والشافعي وأحمد. مذهب أهل السنة والجماعة ni ya kale na ni maarufu, yajulikana kwa kheri kabla ya Allah kumuumba Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad. فإنه مذهب الصحابة الذين تلقوه عن نبيهم صلى الله عليه وسلم، ni madhehebu ya masahaba waliopokelea kutoka kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Waman khalafa dhalika kana mubtadi'an 'inda ahli sunnah, na mwenye kukhalifu njia hiyo atakuwa ni mzushi kwa ahli sunna. Ahli sunna wamzingatia kuwa ni mzushi. Kwa hapa tumezungumzia jina hili la ahli sunnati wal jamaa na maneno wanaovioni kuhusu hilo. Wa amma tasmiyatu bi ahli alhadith wa ahli alathar, ama kuitwa kwao ahli alhadith, ahli alathar, fahiya mawjudatun kama qultu fi kalam alulama kalimam Ahmad والبخاري وغيرهما. Hili jina pia lipo kama tulivyotaja kwa maneno katika maneno wanaovyuoni kama al-Imamu Ahmad, al-Imamu al-Bukhari na wengineo. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في المجموع: مذهب السلف أهل الحديث والسنة والجماعة. Tazama hapa kataja مذهب السلف ambao ndio ahlul hadith والسنة والجماعة. ثم ساق مذهبهم فسماهم بأهل الحديث والسنة والجماعة. Kwa hivyo hapa akawaita ni ahlul hadith, akawaita ni ahli sunna wal jamaa. وقال الإمام أبو حاتم الرازي الحافظ: من علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. الإمام أبو حاتم الرازي رحمه الله ataja katika alama za watu wa bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, ni kuwazungumza vibaya watu wa hadith. Al-athar yani al-hadith. Na wewe nenda kokote hutomuona mzushi isipokuwa amzungumza vibaya mwana wa chuoni wa sunna, wazushi wote kule. Na hii ni mojawapo ya alama ya kukujulisha wewe kuwa huyu si mtu wa sunna. Ukimwona amzungumza vibaya Mwanawachuoni wa sunna. Kwa hiyo watu wachunge sana wanapowazungumza ulama sunna, sababu ni katika alama ya watu wa bid'a kuwazungumza vibaya wanawavyuoni wa sunna. Na hili ndio utalisikia kwa ahlul bid'a. Leo masufi ni kama wameshikwa na kichana Sheikh Al-Fauzan. Mimi nafikiria Sheikh Al-Fauzan amepata nasibu kubwa ya matusi ya masufi kwa sababu ulimwenguni wengi katika salafiyin watumia shuruhat za Sheikh Al-Fauzan katika kusherehesha vitabu, sababu lugha yake ni sahali nyepesi, na masha Allah ukiangalia fawaid nyingi yataja katika zile shuruhat zake. Sasa wao wakisikia qala Sheikh Al-Fauzan, qala Sheikh Al-Fauzan, ni kama yuwadunga dunga hivi kwenye vichwa vyao, nywele zimesimama kichwani, hawana raha. Sasa utaona wamwona Fauzani asema nyimbo halali, do hiyo kadi wapi, lini? Almuhim, hiyo ni katika alama miongoni mwa alama za watu wa bid'a. Hivi ndivyo walivyo. Kuna nasibu kubwa maskini akaipata Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na hii ni katika rifa Allah aliyowapa wanaovyuoni, kuonyesha kuwa ni mkweli. Nahsibuhu wallahu hasibuhu, katika da'wa yake Allah amempa kabul kwa kila mahali watu wasoma vitabu vya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na wako wengi wanaovyuoni wa sunna, huo ni mfano tu tumeutaja. وأخرج الخطيب رحمه الله تعالى في شرف أصحاب الحديث بسند صحيح عن أحمد بن سنان القطان أنه قال: ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث. Haya maneno ebu yaeleweni nyinyi mnaosikiliza, yaeleweni. Haya ni maneno ya salaf, asema laysa fi dunya mubtadi'un, hakuna mzushi yoyote katika hii dunia yoyote, illa wa huwa yubghidhu ahla alhadith, isipokuwa yuwawachukia watu wa hadith, yani wawachukia ahli sunna. Fa idha ibtada'a ar-rajulu, akizua mtu yoyote akizua bid'a, nuzi'a halawatu alhadith min qalbihi, Allah huiondoa ile halawa, humuondolea ule utamu wa hadith katika moyo wake. Hana ghera tena, hana ghera kabisa vile itakavyokuwa, hana ghera mpaka na heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wale wanaoandika Mtume so SAW, sijui ni msumeno ama nini na kusudiwa hapa, lakini waandika Mtume so, kisha ukimwambia hii makosa, hayo makruh tu, si makosa. Sasa makruh nini? Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan kullu dhalika kana sayi'uhu 'inda rabbika makruha. Si kila kitu kinachotajwa kuwa ni makruh kuwa itakuwa si haram. Alafu kwa nini ufanye makruh katika maneno mtu, katika kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alafu huyu utampata khurafi, hujifanya tu ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ampenda kweli, basi simswalie kikamilifu. Wewe huna uchungu, wewe atajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha andika so ama sal'am, sal'um, sijui andika sad lam ain mim, sal'um. Mwambia nini ati sallallahu alaihi wasallam. Sasa mpaka ujue wewe sasa. Mwingine atasoma rasulu sal'um na mwingine sad, qala rasulullah sad, kisha uendelea kuendelea maneno mengine. Haya yote ulama ul hadith wameyazungumza na wakayakataza, lakini kwa sababu mtu ashazua bid'a, ule utamu pia hana wa kutukuza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule utamu waondoka katika moyo wake. Lakini wewe muangalie mtu wa sunna na namna anavyoadhimisha sunna. Mtu wa sunna wa kikweli kweli anaposikia tu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo fulani ni sunna, ajaribu na yeye afuate, afanye, atabikishe ile sunna hata kama mara moja. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanye. Hivi ndivyo ilivyo. Ama ikiwa wewe ni mzushi, basi wewe hata ukaambiwa hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ukaambiwa mara ngapi, utabakia kuwa vile vile.
Sallallahu alaihi wasallam. وسبب هذه التسمية بينه الحافظ اللالكائي رحمه الله تعالى بقوله. سباب يكويت أهل الحديث أهل الأثر أميتاجا الإمام اللالكائي رحمه الله قال: ثم كل من اعتقد مذهبا فإلى صاحب مقالته التي أحدثها ينتسب. Yoyote aliyezua itikadi basi atanasibishwa kwa yule aliyeizua ile itikadi na uzushi kama ule. Kama kwa mfano Al-Jahm bin Safwan alivozua uzushi wake aliozua katika itikadi al-asma sifat, wale waliomfuata kaitwa nani? Al-Jahmiya. Wa hakadha Wasil bin Ata alivyojitoa katika majlis al-Hasan al-Basri akaambiwa i'tazala, wale wote waliofuata madhehebu yake kaitwa nani? Mu'tazila. Wa hakadha, kila mmoja akanasibishwa imma kwa yule aliyevumbua, imma kwa ile bid'a wanaoifuata. Wa ila ra'yihi yastanidu, kwa yule ambaye waegemea katika rai yake. Illa ashab alhadith, isipokuwa ashab alhadith. Fa inna sahiba maqalatihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ile itikadi wanaoifuata na yale walionayo mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwalimu mkubwa aliyofundisha. Fahum ilayhi yantasibun, kwa mtume wao wajinasibisha. Wa ila ilmihi yastanidun, na waegemea katika ilmu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi yastadillun, na dalili zao watoka kwa maneno yake mtume sallam. Wa ilayhi yafzaun, na kwake yeye wakimbilia katika kutoa istidlalat zao. Wa bira'yihi yaqtadun, na kwa rai za mtume sallam wao huiga na kufuata. Wa bidhalika yaftakhirun, na wajifakhirisha kwa jambo hilo. Wa ala a'da'i sunnatihi biqurbihim minhu yasulun, na kwa maadui wa sunna yake mtume sallallahu alayhi wasallam huwakandamiza kwa kupitia sunna za nani? Za mtume sallallahu alayhi wasallam. Faman yuwazihim fi sharafi dhikr wa yubahihim fi sahati al-fakhr wa uluwi al-ism, nani anayeweza kujifakhirisha mbele ya ahli sunna? Nani ambaye anaweza kujifakhirisha kwa utajo mzuri kama walionao ahli sunnati wal jamaa? Nani anayeweza kujivuna mbele ya ahli sunna katika uwanja wa kujifakhirisha ikiwa watu watajifakhirisha? Nani ambaye jina lake litakuwa juu zaidi kama ahli sunna ikiwa watu watapima majina yao na namna yalivyo na vyeo vyake? Idh ismuhum ma'khudhun min ma'ani alkitabi was sunna, ukiangalia jina lao limetokamana na maana yanayopatikana katika Qur'an na Sunna. Yashtamilu alayhima, maana ya Qur'an na Sunna ya kusanya haya majina waliopewa wao. Litahaquqihim bihima, kwa sababu wana haki ya haya majina kwa kuwa wameyahakiki haya majina katika maisha yao. Au liikhtisasihim biakhdhiha, wakawa wamehusishwa wao kuchukua majina haya. Kwa nini? Fahum mutaraddiduna fi intisabihim ila alhadithi baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi faqala ta'ala dhikruh, wao warudi katika kujinasibisha na hadith, na hii hadithi ahlul hadith ipo katika Qur'an, katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema Allahu nazzala ahsana alhadithi. Kuna watu waweza kusema mbona hakuitwa ahlul Qur'an? Ile hadithi yaweza kumaanisha Qur'an na pia yaweza kumaanisha nini? Sunna. Yote mawili yako katika Qur'an na Sunna. Fahuwa alquran, fahum hamalatul Qur'an wa ahluhu wa qurra'uhu wa hafadhatuhu, wao ndio waliobeba Qur'an katika vifua vyao na ndio watu wa Qur'an kwa kuwa waitendea kazi Qur'an, ndio wasomi wa Qur'an. Wa baina an yantamu ila hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baina ya kujinasibisha na Qur'an kama ilivyokuja katika aya na baina ya kujinasibisha na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahum naqalatuhu wa hamalatuhu, wao ndio wanaonukuu hadithi za Mtume sallam, ndio waliobeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala shakka annahum yastahiquna hadha al-isma liwujudi al-ma'nayayn fihim limushahadatina anna iqtibasa an-nas al-kitaba was-sunnata minhum. Hakuna shaka Kuwa wastahiki jina hili, kwa sababu kwa maana zote mbili, ikija hadith kwa maana ya Qur'an ni kwao, ikija hadith kwa maana ya hadith za Mtume sallama pia ni kwao. Kwa kuwa sisi asema tushuhudilia kuwa watu wachukua Qur'an na Sunna kutoka kwa nani? Kutoka kwa ahlul hadith. Wa'timad albariyati fi tashihihima alayhim, na watu wawategemea ahlul hadith katika kusahihisha hadith. Ndio leo wasikia sahahahu al-Albani, lakini ushasikia sahahahu Sayyid Qutb, ushasikia sahahahu Hasan al-Banna, hautasikia hata siku moja, wala habari watu wanao. Kwani hakuna mahizbi ambao wanatahazab na kuwa na hasira wanapozungumza Sayyid Qutb na Hasan al-Banna, lakini hao hao wakizungumza hadithi watakwambia sahahahu al-Albani, wal hadith sahahahu al-Albani. Kwa nini? Kwa sababu hawana budi isipokuwa kurejea kwa nani? Kwa ahlul hadith. Hawana budi isipokuwa kurejea kwao, na hili ni jambo ambalo watu walishuhudia. Waqala Sheikh al-Islam, wa nahnu la na'ni bi ahli al-hadith al-muqtasirin ala sama'ihi au kitabatihi au riwayatihi. Na hapa tukusudii tukisema ahlul hadith kuwa ni wale ambao wanaosikiliza hadith, waenda wakizikusanya na kuziandika na kuzipokea. La, bal na'ni bihim kulla man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batinan, bali tukusudia kila ambaye ana haki ya kuzihifadhi na kuzijua na kuzifahamu kwa dhahir na kwa ndani, wattibaihi batinan wa dhahiran, na wale wanaozifuata ndani ya nyoyo zao na dhahiri yao. Wakadhalika ahlul Qur'an, na kadhalika ahlul Qur'an. Hawakusudii wale waliohifadhi Qur'an peke yake, hawakusudii wale walimu wa Qur'an peke yao Qur'an. Kila ambaye ana haki ya kuihifadhi, ya kuijua Qur'an, ya kuifahamu, anaifuata Qur'an, hata kama hakuhifadhi ni ami, asoma tu ya Qur'an na kuifuata, hata kama hakuihifadhi, yule ataitwa ni katika ahlul Qur'an, maadamu yuisoma na kuifuata Qur'an. Na aweza kuwa ameihifadhi Qur'an na asiwe katika ahlul Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu matendo yake ni kinyume na Qur'ani inavyofundisha. Ukamwona mtu amehifadhi Qur'ani, mambo yake ovyo ovyo, balaa tupu, hayumo kabisa katika mafunzo ya Qur'an na Sunna, huyo hawezi kuwa katika ahlul Qur'an hata akiwa amehifadhi ile Qur'an, wal'iyadhu billah. Naqif huna. طيب إن شاء الله نكتفي بهذا القدر، والله المستعان. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.